Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana Mange Kimambi amekuja tena kumjibu Zari the Boss Lady.
Kwa maana yake kifupi kashanunua rasmi huu ugomvi.
Yeah.
Kwa sababu pale ilikuwa inaonekana vile kama vile anasema kwamba ningeununua mchana kweupe. Sasa inaonekana sasa mbona sasa anazidi sasa. Kwa haraka haraka naweza nikasema kwamba kashaununua tayari. Sasa ni wa kwake.
Kwa ugomvi ni wake.
Wema weka pembeni, mimi acheni ningie uwanjani. Zari sasa ameanza kupambana tena na Mange Kimambi.
Mange Kimambi.
Kipindi kile zamani sana nilikuwa naonaga vichambo anamwambia na vitoto vyako vyenye obesity vyenye nini utapia mlo katoto kale ka Kenzo. Kipindi kwa kembamba akaposti Zari zamani sana anasema ndio mtoto wako huyu mwenye utapia mlo, si mlishe chakula, si nini vitu kama vile. Sasa beef kwaga ni moto kweli, of course kipindi kile likaisha. Sasa naona sasa ndio linarudi kwa kasi. Nasubiri tena Zari atasema nini? Ataendelea kuongea kipi?
Bwana Zari alimjibu Mange Kimambi kwa kumwambia baada ya Mange Kimambi kwa ameandika ile ujumbe lake lelefu kweli kweli kwamba sijui ni nini wewe mwenye mali za kurithi, asingekuwa Ivan kufariki, leo ungekuwa tu mdangaji kama wadangaji wengine, sijui mnene kama Asha Boko, sijui mnene kama tembo, sijui mkono kama paja.
Okay. Okay. Sawa. Okay.
Unaona? Zari yeye baada ya kumuona Mange Kimambi kaandika ule ujumbe, akaenda kwenye akaunti yake Instagram na kuandika mimi ndo commander in chief kubwa la maadui.
OG.
Sasa baada ya Zari the Boss Lady kusema hivyo, basi Mange Kimambi amekuja hapa na kumjibu kwa kumposti.
Okay.
Sikaona picha ambayo ameiposti. Jamani.
Ndio kipindi kile ameenda kutembelea kiwanda cha Pepsi. Kwamba watoka of course, kama mnene, ni mnene of course hapo kipindi kile amekuja.
Zari kumbe alikuwa mnene. Wewe ongea tu, wewe ongea mimi.
Unajua ni maisha. Yaani sisi Kiafrika Afrika walio wengi watu tunaamini kwamba mtu akinenepa maisha yako fresh. Lakini kwako kama kuna maisha poa, tulio wengi sisi hasa wa Tanzania. Kwako maisha ni fresh, una pesa afu mke wako ukuta ni mwembamba, unamtesa. Umeona? Huyo anamtesa mke wake huyo, anacheka hivyo konda.
Hanenepi.
Haninipi hali nasikia anakunywa tu kikombe kimoja cha maji. Si chai anapewa nusu, anapewa sesi mbili za mkate. Sasa unanenepa wapi? Kwa Zari ukiona sisi Kiafrika ukinenepa, unajua una maisha mazuri. Kwa Zari ana maisha mazuri ndio maana ananenepa. Ya, lazima. Lakini sasa watu
Kwako wewe ndio unaamini hivyo?
kwamba ukiona mwanamke kanenepa yuko vizuri, maana yake maisha kwake ni burudani, anaisha mazuri.
Sasa hapa Mange Kimambi kaposti hii picha.
Chief ni kamanda.
Hapa akaja akasema kwamba the real chief kama the real chief in kwamba commander in chief.
Okay?
Kwamba the real commander in chief kubwa la maadui OG.
Hatari sana. Bonge la mkono.
Sasa ameposti hadi mkono ule mnene kweli kweli, yani da.
Okay.
Anasema kwamba kweli wewe ndo commander in chief kubwa la maadui. We prefer the da commander in chief na kojoa. Afa akamtagi pale Asha Boko.
Hashtag.
Hashtag Asha Boko.
Kwa maana yake mkono kama Juma Lokole na hapo anaoga anaungana hapo sasa hapo kwenye mikono akwambia hapana, sehemu nyingine kapungua lakini mkono bado kama Asha Boko. Jamani, Juma Lokole na yeye manake ni mle mle.
Kwa mwili umepungua, kwenye tumbo, mbavu, miguu.
Mikono ikabaki vile vile. Miguu, mikono ikabaki. Huyo mtu ni wa ajabu sana ukimuona. Sasa huyo mtu ukimuona mwenye mikono mikubwa afu mwili mwembamba. Si zile katuni za nani yule Masudi Kipanya. Hayo jamani, commander in chief. Hatari sana.
Sasa baada ya Mange Kimambi bwana kuwa amemjibu hivyo kwamba kweli wewe ndo commander in chief, kwa sababu amepost eti ile picha yake ambayo kweli wewe ndo commander in chief, lakini tuna prefer ungeitwa da commander in chief.
Okay. Commander in chief hapo unatakiwa Kama ukija da unakuwa commander in chief.
Hapo huyu hapa akasema kwamba kumekucha.
Kwa mkono huo.
Huyu hapa anasema kwamba anamuonea Wema na wabongo wengine eti bosi wa wanyau wara vipi? Eti bosi wa wanyau wara vipi? Ana maana gani?
Ndugu yangu hiyo hujamsoma jina?
Huyu hapa anajiita Michelle.
Shabiki sana tugeza wewe.
Yeah, huyu mwingine anasema kwamba anasema Vanessa Brian ndo mabosi na wakina Rihanna, Nicki Minaj, Hao ndo mabosi, sio huyu mshamba. Anasema kwamba kanini kashtukia maisha za kisheria huku analala chooni, kwamba huku analala chooni, eti asiharibu sheria za Freeman na video tunazo. Okay, huyu hapa anasema kwamba Zari the Boss Lady analala chooni asiharibu masharti ya Freeman.
Analala chooni.
Ndio Freemason.
Haya, bana sisi hatutaki kuongeza kitu chochote hapo.
Atuongeze kitu chochote.
Kabisa.
Tunakaa kimya.
Kimya.
Huyu hapa anajiitwa Risa amekuja na kusema kwamba atoe application anayotumia kujiedit basi na sisi tujiedit. Mange Kimambi akaja akasema asemage mwaya. Hiyo application ni siri yake.
Kwa maana yake unapungua, unakuwa fresh. Ila sifa atakuwa amepungua. Kwa mfano ile picha ambayo kuna Diamond, maana yake kama Diamond, kwa sababu Diamond mara nyingi picha zake ziko hivyo hivyo.
Yeah.
Ile picha ambayo kuna Diamond, Zari na Diamond, ile ambayo ya juzi kati ambayo waliposti siku ya Eid. Diamond na Zari, unaona Zari kapungua kabisa, yani Mondi yuko vile vile. Maana yake hata kama ni kuedit, mbona sasa Mondi hajapungua zaidi?
Okay.
Yaani maana yake Zari kapungua sasa, yani sio hata kama ameedit basi
Sasa anapunguzwa mmoja, anajipunguza mwenyewe Zari.
kwa maana yake okay.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba dada Mange una wivu sana, kisa wewe ni fito. Huyu hapa anajiita Febricious amekuja kusema kwamba Zari ni kubwa la maadui, mimi nampenda sana huyu dada. Anajiita Gloria amekuja kusema kwamba anasema kwamba hebu acheni nyie stick. Huyo mwingine anajiita Mylan amekuja kusema kwamba acha kufuatilia maisha ya watu wewe nyau, fuatilia yanayokuhusu mwenyewe, ndo wale wale, umebakiza kichwa tu.
Okay.
Mange Kimambi.
Kwamba we mwenyewe ni wale wale.
Timzali hapa naona imekuja kwa kasi.
Imekuja kwa amuogopi sasa hivi. Wanamshambulia.
Huyo anajiita Sugarlea amekuja kusema kwamba kono kama kiroba cha simenti.
Jamani.
Jamani, huyu ndo anaenda kwa Zari anakuta tayari amepigwa block.
Kilo alafu nasema ni kutokana wapi? Kumbe kutokana kwa Mange Kimambi alafu akutafuta. Kiroba cha simenti kabisa mkono wa mtu. Mbona ni hatari sasa jamani?
Ati kiroba cha simenti mkono wa mtu.
Mbona mkono utakuwa ni mkono au utakuwa ni nini sasa?
Kiroba cha simenti
Simenti ile kabisa kilo waga ni kilo ngapi? 25 50. Mbona pale sana jamani, mnataka kilo 50 alafu mkono mmoja kabeba.
kilo 50 ile.
Sasa Zari ana nguvu gani za kubeba mikono tu mizito hivyo? Mbona nataka kumwandama mtoto wa watu jamani?
Watu wana moto wa nani?
Wampumzishe ya kabisa.
Wampumzishe bwana dada watu. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba huu ugomvi sasa umeununua na au umejikopesha. Kwamba huu ugomvi sasa umeununua au umejikopesha?
Au umejikopesha? Kaununua rasmi na anaamua kumsaidia mdogo wake Wema Isaac Sepetu kwa sababu anaonekana kulingana na maelezo yake kwamba ni mnyonge mnyonge sana, kwa anaogopa kumjibu wakati vifo vya kumjibu vingi sana, kwa hiyo inabidi yeye asimame kwa ajili ya kumtetea mdogo wake.
Kaununua. Huyu hapa mwingine akasema kwamba anajiita Lucy Kraski amesema kwamba mimi simpendi sana huyu bibi Mange Kimambi, naomba umchambe mpaka ajambe huko aliko.
Haya bana.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.